tamu yake ya pili, na nyinyi watu wa eneo hii muko na uzito wa kutosha kwa chama tawala, alafu tutafute uongozi tukiwa kule ndani. Na ndio kwa sababu nimekuwa nikiambia watu, wewe uko kwa meli ile kubwa, alafu kuna mawimbi. Sasa utatoka kwa meli uende kwa mtumbwi, yani kanu, na unaona mawimbi yako pale. Meli kubwa kwa hii siasa ambayo tunaitafuta ni chama cha UDA. Kama mnataka itoke Sugoi na ikuje Mululu ama ikuje hapa Kakamega ama pale pengine hapa, mimi naambia watu wetu tuingie kwa UDA. Hakuna barabara nyingine. Hawa wengine sasa tujiulize, kwa ile wanaita United Opposition, sijui ni united ama disunited opposition. Sasa kusema ukweli, kile cha eneo ya magharibi kule ni kipi? Tuulizane na tusemezane kwa ukweli kabisa, kuna nini? Kuna kwa chama cha DAP ama kuna kwa ya Wamunyoro ambayo haina mbunge, ama kuna chama gani?
Chama cha kazi.
Tuachane tuna haya maneno.
Na kwa usanjari huo bwana Prime Cabinet Secretary, ningependa kuuliza wewe ni kigogo kiongozi wa jamii ya Waluhya, hiyo nalo hatukatai. Na katika hiyo serikali mko naye spika wa bunge la kitaifa Bwana Moses Masika Wetangula ambaye anaongoza chama cha Ford Kenya. Ujumbe huu wa kurai Waluhya wapate kuingia kwa chama cha UDA umempatia Wetangula pia?
Yeye ana chama chake, lakini ananisikiza hata sasa ananisikiza, lakini uamuzi utakuwa wake.
Ehe.
Lakini kile mimi najua, barabara murwa, njia murwa ni tuungane na tuingie kwa UDA.
Na asipokuja
Basi siasa itaamua tu. Siasa itaamua. Yeah.
acha mwenzangu apate kuendelea.
Nadhani samahani, Bwana Waziri, naona unatia msisitizo sana, mkazo sana kwamba ile meli ambayo ni sawa ni chama cha UDA.
Joe Hakoka.
Na niseme kwamba leo katika runinga hizi umesema ukweli, ulitoa matamshi ambayo yamekuja kuwa. Nakumbuka ulikuwa kwenye hafla moja katika kaunti ya Siaya na ukatoa ahadi kwamba mambo mazuri yanakuja. Tulieni ndugu zangu kutoka upande huu. Na kwa kweli mambo yakawa ndio haya yamekuja, tukaona serikali shirikishi imekuwepo. Iwapo leo hayati Mzee Raila Amolo Odinga, Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahala pema, angelikuwepo na umekana ili swala la zoning kwamba si vizuri kuanza kutengwa, lakini kuna ule uhuru wa kila mmoja kujitokeza kuwania kiti kwa tiketi ya chama chochote kile. Bado waziri, kwa heshima, ungeliendeleza hii shinikizo kwamba magharibi, naomba tuketi kwenye meli moja ya chama cha UDA, ikizingatiwa wazi kwamba ilikuwa ni ngome yake hii.
Mimi nataka nikwambie, singebadilika, na hata wakati alipokuwa hai, huu msimamo wangu na msimamo wa ANC kujiunga na UDA si ulifanyika akiwa hai?
Naam.
Kwa hivyo singebadilisha nia yangu ama singebadilisha msemo wangu. Nilikuwa tayari nimeelekeza na nimeonyesha watu wetu njia ambayo ni bora tuifate. Hata akiwa pale nilikuwa nimesema hivyo. Kwa hivyo sijabadilika kamwe.
Kisha hawa viongozi wajumbe kutoka eneo la magharibi, kaunti ya Kakamega, Vihiga, Busia na Bungoma, kwamba sijaona ukijitokeza ama mkijitokeza jinsi alivyosema mwelekezi kwamba kuna yule spika katika bunge la taifa Moses Masika Wetangula, mkija pamoja na kuzungumza na hao wajumbe, kwa sababu mara nyingi, samahani nitasema, ile confusion, ile hali ya kutoeleweka huwa inatokea hapo. Wewe una msimamo thabiti kwamba magharibi tuingie ndani ya chama cha UDA.
Lakini wale viongozi wanabaki wapi? Na ni ujumbe upi ambao wako nao kwa mtu wa magharibi?
Nadhani wameongeleshwa na tunawaongelesha. Wamepata maneno. Sitaki kusema nani aliwazungumzia ama nani, lakini mimi nimewazungumzia.
Kwa sababu ningeuliza nani. Naam.
Yeah? Na marafiki wao wengi kwa UDA wamewazungumzia. Yeah. Na kwa sababu ni demokrasia na ni competition, wakichelewa basi UDA pia ina wafuasi na wale wafuasi watajitokeza kugombea hizi viti.
Na labda pia nikimuunga tu mwenzangu Joe, mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi, labda kutakuwa kama ni usaliti, kwa sababu kama unaita mtu aje katika ule ushirikiano ambapo unaita ndugu yako aje ashirikiane na wewe katika kutembea pamoja na haji, labda kiini ambacho kinafanya akatae kuja kutembea na wewe ni kinakuwa ni kipi?
Hajalazimisha, hatujamlazimisha. Tunamwambia ground inabadilika, ground ina shift. Sikiza wapigaji kura wako, najaribu kuona pahali taifa inaelekea. Wengine wao si walikuwa kwa chama changu wakabadilika, sikuwalazimisha kubadilika, na sijui kama walilazimishwa kubadilika, lakini ilikuwa hiari yao. Wengine wakafaulu, wengine hawakufaulu. Pia mimi nawaambia kwamba pahali tuliko wafanye udadisi wa kisiasa na zungumze na wafuasi wao, kwa sababu mimi nawaeleza kwa njia nzuri kwamba tukishikana kwa UDA umaarufu wetu kama eneo hii utapata upana.
Naam, napata hapa ujumbe kutoka kwa mmoja wa wale ambao walifadhili, manake anajulikana kama Timothy Wahungu. Timothy Wahungu anasema, "Following you well with the Honorable Musalia, he paid for my school fees in Vokoli Primary in 2000." Uliguza mtu mahali na anakumbuka sasa.
Asante.
Mweleza atume wine hapa kwa kikao basi. Fungu la 10. Haya, Timothy Wahungu, asante sana kwa ujumbe wako, na vile vile Evans Kakai unasema uko Bungoma na unafuatilia live interview, unasema unajitayarisha kutuma swali. Basi mheshimiwa, unaelewa kwamba kuna hadithi ilipigwa mahali, ngamia aliingia mahali, kichwa akaingiza kidogo, akaona kinapata uzuri kidogo kwa nyumba, akaingiza miguu na akasema, na sasa si nimechoka, si nisimame. Aliposimama hivi, mwenye nyumba alikuwa nje. Unaona kwamba ODM inapoingia hapa katika UDA hawatakuja na demands, labda hata viti kama hizi ambazo tunaona labda wanaweza kuja na kusema tumeperform hivi, so tunataka hivi na hivi. Watu wanaweza anza kupiga mesa ama
Coalition, mambo ya kuzungumza kuhusu serikali za mseto, mtajadiliana na uwezo wako utakuwa ama nguvu zako, umaarufu wako utalingana na vile pia umeleta uzito kwa meza. Kwa hivyo tusiwe na wasiwasi. Mimi ni mmoja wa wale nilikuwa mshawishi rais wa Jamhuri ya Kenya na nikimwambia ni vizuri kama kuna nafasi tufanye kazi na Mheshimiwa Raila kama kiongozi wa ODM. Kwa bahati mbaya hayuko, lakini chama chake kiko, na alipotoweka yeye aliwacha wafuasi wake wakiwa kwa serikali ya broad based. Hakuwawacha mikononi mwa Wiper, hakuwawacha mikononi mwa Wamunyoro, hakuwawacha mikononi mwa sijui DAP, aliwawacha mikononi mwa broad based government.
Kwa hivyo alikuwa amewaelekeza katika sehemu fulani, na mjadala ndio huo wanao. Kwa hivyo hatuwezi tukasema sasa tuogope kwa sababu kuna coalition ama nini. Coalition ni vile mnazungumza.
Kunradhi, katika hoja hiyo hiyo ambayo ameizungumzia mwelekezi Robert, iwapo bwana waziri uchaguzi utafanyika mwaka 2027, bila shaka utafanyika majaliwa yake Mwenyezi Mungu, alafu ikutikane kwamba chama cha ODM kwa mfano tu kina wajumbe 50 peke yake katika bunge la taifa, hizi nyadhifa ambazo